Habari za wakati huu mtazamaji wa UhondoTV, majina yangu naitwa Aidan Jeremiah, the best presenter wa UhondoTV. Kutokana na taarifa inayohusisha mfanyabiashara maarufu na mfanyakazi wa serikali nchini Equatorial Guinea Baltasar Ebang ambaye anahusishwa kwenye ishu nzima ya ngono, UhondoTV tumepata nafasi ya kuweza kuletea taarifa hii kwa kina zaidi au kwa undani zaidi. Mfanyabiashara maarufu na mfanyakazi wa serikali nchini Equatorial Guinea Baltasar Ebang Engonga amehusika katika kashfa inayohusisha zaidi ya video 400 za ngono akiwa na wanawake tofauti katika maeneo tofauti, hasa ofisini kwake. Wapo wake za watu maarufu, waheshimiwa wakubwa nchini humo, mke wa mchungaji, wake za ndugu zake, marafiki zaidi ya 20 wa mdogo wake. Mwanasheria mkuu wa serikali alisema atapimwa ili kuona kama ana magonjwa yote ya ngono na atafukuzwa kazi kama sheria inavyosema kuwa afisa yeyote wa serikali ambaye anahusika katika kashfa ya ngono atafutwa muda huo huo. Engonga ameoa na ana watoto 6 na video zote zinazoonekana alikuwa akizirekodi yeye mwenyewe kupitia simu na laptop. Kutokana na kashfa hiyo, makamu wa rais wa Equatorial Guinea Teodoro Obiang Nguema Mangue amekuwa na machache ya kuzungumza. Makamu wa rais wa Equatorial Guinea Teodoro Obiang Nguema Mangue amesema serikali ya nchi hiyo itawatimua kazini maafisa na watumishi wote wa umma ambao ni miongoni mwa wanawake zaidi ya 400 waliorekodiwa wakifanya mapenzi na mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la upelelezi wa fedha, yani ANIF la nchini humo. Baltasar Ebang Engonga mwenye umri wa miaka 54 katika maeneo mbalimbali ikiwemo kwenye ofisi za serikali na nyumba kwa Ebang. Ebang ambaye ni baba wa familia ya watoto 6 tayari amekamatwa kwa kosa la kujirekodi akiwa anafanya mapenzi na wanawake hao ambao wengine ni wake za watu akiwemo mke wa kaka yake, binamu yake, dada wa rais wa nchi hiyo, mke wa mkuu wa ulinzi wa rais wa nchi hiyo, mke wa mwanasheria mkuu wa nchi hiyo na mtoto wa mkuu wa jeshi la polisi la nchi hiyo. Wengine walionekana wakifanya mapenzi na Ebang kwenye video hizo ni mke wa mlinzi wake, bodyguard, mke wa mchungaji wake, wake wa mawaziri kadha wa nchi hiyo, mke wa mjomba wake ambaye ni mjamzito, marafiki 15 wa mdogo wake wa kike na wanawake wengine mbalimbali, ambapo imeelezwa wote hao walionekana kuridhia video hizo kurekodiwa. Ebang Engonga ni mkurugenzi mkuu wa shirika la ANIF ambalo ni shirika la kitaifa la upelelezi wa fedha la Equatorial Guinea linalohusika na kusimamia uchunguzi wa kifedha na kusimamia shughuli zinazolenga kudhibiti ufisadi wa kifedha nchini humo. Aidan Jeremiah, UhondoTV.